Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Nikualike katika YouTube channel yako pendwa kabisa, tuko kwa ajili ya kuyachakata yale mengi ya kimichezo kuelekea katika mchezo mkubwa siku ya tarehe 16 kwa maana ya mafahali wawili wa Kariakoo kati ya Simba Sports Young Africans dhidi ya Simba Sports Club mfalme wa mwituni. Utakuwa ni mchezo wa namna gani? Tukapata wasaa wa kuweza kuangazia na tumemtafuta Mzee Kipepeo, mjumbe wa baraza la wazee la Young Africans. Pengine maandalizi yao wao ni yapi? Kumbuka na wananchi na mashabiki wa Young Africans wanapowaona wazee kama hawa kuelekea kwenye mchezo wa dabi, matumaini yanakuwa ni yeyo. Labda mzee, maandalizi yenu yakoje? Kwanza asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Uko sawa sawa?
Niko sawa sana, dhahiri kabisa.
Tarehe 16 mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya watani Simba Sports Club, mkiwa mnaingia na advantage kubwa kwa maana ya mara tano mfululizo umepata matokeo dhidi yenu. Pengine mechi imekuwa inaenda inakuwa rahisi kwa upande wenu, labda siri ya mafanikio ni yapi na maandalizi yenu ni yapi linapokuja swala la dabi ya Kariakoo, ninyi kama wazee?
Unapojaribu kuvuka bahari usijiamini kusema kwamba mimi kila siku hapa ninavuka nafika na kurudi, kwa sababu bahari ina kuchafuka na kutulia. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukawa na advantage ya mara tano kuwafunga Simba, basi ionekane kwamba hakuna sababu ya kuweza kuwa na pressure. Pressure tunayo na maandalizi yapo, isipokuwa maandalizi nasema kwamba yamekamilika, na Simba kutokana na jinsi alivyo hana mpira ambao wa kumfikia Yanga Afrika.
Kwa hiyo hii mechi ninyi kama wazee mmeshaimaliza.
Haina tatizo lolote lilobakia kutuliza. Kama ni bunduki tushaisafisha kila kitu, tumekoki, bado kufyatua tu, na hivyo ndivyo ilivyo maana yake.
Kwa mnyama anakufa tena.
Simba na nini?
Simba anakufa.
Simba anakufa atake asitake, huo ni ukweli, na hivyo ndivyo ilivyo.
Lakini wanataka kwenda kufuta uteja.
Miaka yote na siku zote huwa wanakuwa katika hali hiyo ya kutaka kufuta uteja, lakini uwezo wa kufuta hawana, kwa sababu wamezidiwa na uwezo. Sasa kama wamezidiwa na uwezo hawawezi kufuta, isipokuwa lengo, madhumuni, makusudio yao kufuta uteja.
Lakini
Walitaka kufuta uteja baada ya kuwafunga mara ya kwanza. Tulipokuwa tunakutana nao mara ya pili, walidhamiria kufuta uteja, walishindwa. Wakaja mara ya tatu wakashindwa, wakaja mara ya nne wakashindwa, mara ya tano wameshindwa. Sasa hata hii mara ya sita wajue watashindwa, isipokuwa hata hii mara ya sita watashindwa.
Uogope mzee Kipepeo, Simba na kikosi kipana kama kile unachokiona.
Sio kwa Yanga, kikosi kipana anacho, lakini si kwa Yanga.
Unaambiwa huyo Nabi Kamara anacheza namba zote. Sembuse ni kocha tu peke yake.
Sio sababu. Kama itakuwa tunawahesabu wachezaji, kuna Pacome mle hana namba na yeye vile vile.
Pacome?
Na ukifanya masiara utamkuta anarudi tu. Kishamaliza kila kitu. Kwa hiyo hakuna matatizo katika Young Africa. Nataka nikuhakikishie kila idara imeshiba.
Kila idara
Imeshiba.
Kwenu ninyi wazee sasa maandalizi yenu kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, kwa sababu mchezo wa dabi ya Kariakoo unahusishwa sana na imani za kishirikina, labda ninyi maandalizi yenu ni yapi?
Sisi wacha Mungu hatuna ushirikina. Tunamuomba Mungu, tunamuomba atusaidie, lakini sio ushirikina. Na kwa kusema ukweli, katika maandalizi yetu sisi tumejiandaa kikamilifu. Tunachosema kwamba Mungu awe nasi siku hiyo tupate ushindi wa kishindo katika kuwafunga Simba. Na nia, sababu na uwezo wa kuwafunga Simba tunao.
Wanasema tripu hii mkiruka geti tu wameshapaka mkongo kwenye mageti yetu, kwenye mageti yote ya Benjamin Mkapa, kwa sababu wanajua nyinyi mnashinda kwa kupita kinyume nyume. Sasa tripu hii wanakufa na ninyi, mtatoana roho ya Rabi kwa mali alizoacha baba. Ukijaribu kuwanukuu mashabiki na wanachama wa Simba wanasema hii mechi tuachiwe sisi, tunakwenda kuwanyoosha wale, na kufungwa kwa mnyama sasa ni basi.
Umesahau labda mwandishi. Kinyume nyume huwaga harudi si Yanga, anarudiji Simba. Simba aliendesha basi kutoka Keko mpaka uwanja wa Taifa, basi linarudi reverse.
Nyinyi mnapita nyuma ya geti.
Sisi hatuwezi tukarudi kinyume nyume huko nyuma, kama kukiwa na shimo tuingie. Sisi hatupiti nyuma ya geti, mageti yametengenezwa yapitwe watu. Mageti yote Yanga hajawahi kuruka ukuta. Kwanza ukuta ule unaweza ukauruka. Tunapita katika mageti.
Lakini unaionaje Simba sasa hii? Simba ambayo inakwenda kurudisha ufalme wake, Simba inakwenda kurudisha heshima ya mataji, Simba ambayo imesajili, imejizatiti kweli kweli. Pengine hamjaogopa mara kuona mashine ya kitambulisho moja badala ya nyingine.
Wamesajili kweli, hata mwaka jana walisajili, mwaka juzi vile vile walisajili.
Lakini mwaka huu ni tofauti kidogo.
Tofauti yake nini?
Kama wamedhamiria kwenda kuangamiza.
Wameondoa. Basi utawahurumia hao waliowaleta. Hatuna huruma nao sisi,
Wanasema wanawaletea kichwa, si mnataka kichwa?
na ndicho tutakachowagonga. Ndo maana yake.
Hamna huruma na Simba.
Hatuna huruma nao Simba.
Kwa nini?
Tunawahurumia nini na wale maadui zetu?
Kwa mnataka muwagonge.
Sisi tunawagonga tena kichwani. Na we mwenyewe unajua mtu yoyote akigongwa kichwani basi akili inakuharibika.
Labda pengine walikuwa wanamaanisha kichwa kipi? Kwa sababu kuna wengine wametofautisha utofauti wa vichwa.
Chochote, kichwa ndo chenye mamlaka ya kuweza kufanya mambo yote yanayokuamrisha wewe. Sasa kitakachotokea mbele ndicho kitakachogongwa.
Unajua mimi nini kina Sitini kuwa nini?
Uwezo tunao.
Uwezo nje ndani.
Tunao. Vyovyote utakavyotafsiri, uwezo tunao kabisa kabisa.
Uwezo mnao. Kwa hiyo na Simba wanakwenda kufa tena, ni kama unafifiza matumaini.
Watake wasitake watakufa.
Kwa hiyo ni lazima sasa.
Na mimi nakuahidi hapa, tarehe 16 tunamuua mnyama. Tarehe 17 njoo hapa uje kuthibitisha kauli hii ninayoisema leo.
Kama unaziona ngapi hivi?
Hata kama moja, kwa sababu sikiliza bwana, bao moja tu linaweza likatoa watoto mapacha. Kwa hiyo wewe usilazimishe mpaka bao ziwe nyingi labda ndio wingi wa watoto. Bao moja tu linazalisha mapacha. Kwa hiyo wewe nimekwambia tarehe 7 njoo,
Kwa Simba mtapiga bao moja ile inaweza likazaa mapacha.
na wewe ndio utakaye kuwa shahidi siku hiyo.
Simba wanapanga kikosi kulingana na mdomo wa mpinzani. Sasa maneno haya yanaweza akawaponza.
Kawaida yetu sisi kuongea, kawaida yetu sisi kucheza, kawaida yetu sisi kufunga, kawaida yetu kuwagonga. Lakini safari hii kichwani.
Wanasoa pale.
Soa mtoto mdogo kwetu.
Jonathan.
Soa mtoto mdogo, tuliwapiga wakati yuko ile timu aliyotoka, acha ya hii hapa. Soa yuko ndani
Lakini Ahmed Ally sikuwa namtambulisha kama ndio mchezaji mwenye heshima, adabu na nidhamu ya hali ya juu, Simba mweusi.
kwake yeye. Kwake yeye na awe na adabu, tunawaombea Mungu azidi kuwa na hiyo adabu.
Azidi kuwa na hiyo adabu.
Lakini siku hiyo tutamwadhibu.
Lakini kila kifumbo kifumbua macho unaona mnyama anakwenda kufa tena.
Kufa lazima, haina upinzani.
Kufa lazima. Hauheshimu mpira wa miguu.
Na uheshimu, na ndo maana wao hawaheshimu, ndo maana wanasema eti wanavunja uteja. Sisi tuna uheshimu mpira wa miguu, isipokuwa sisi tunachojivunia uwezo.
Kwa hiyo unawaambia nini sasa wana Simba hivi sasa?
Wajihadhari, wasimalize maneno.
Pengine walificha kodi kwenye tamasha lao la Simba Day kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Gor Mahia, ambapo watakwenda kuwashangaza ama kuwa surprise siku ya dabi ya Kariakoo.
Mpira mchezo wa wazi, mpira haufichwi, na mpira huwezi ukauweka chumbani katika kucheza hata siku moja. Kiwango walichocheza ndo kiwango chao, na itawanyeshea mvua wasioitegemea siku ya tarehe 16. Wanyeshea mvua siku ya tarehe 16 wasioitegemea.
Maana gani kipekee?
Kwa maana ya uwezo tuliokuwa nao tutawagonga vibaya sana kichwani.
Kina Celestine kuwa.
Na ndio tumewachukua kwa gharama kubwa kuwaleta waje kufanya kazi hiyo.
Mchezaji gani unamuogopa pale Msimbazi?
Sina
Nasema mwalimu huyu amfanyie marking ya kweli kweli, bila hivyo tutaangamia siku ya tarehe 16.
labda kwa mwaka unaokuja, lakini kwa mwaka huu naweza nikathubutu kusema hakuna mchezaji ambaye anaweza akatuofisha Yanga, kwa sababu nimekwambia Yanga kila idara imetimia. Ukisema namba 1 kuna Diarra, namba 2 kuna yule mtoto Anyway, hata kama Kibwana Shomari anawatosha. Namba 3 ndio wewe mwenyewe Mwenda, au Mwenda.
Au Mwenda hiyo.
Na namba 3 Shabalala yupo. Hatutaki Shabalala, tutamuweka yule jamaa mrefu mrefu yule Boka, yes.
Shadrack Mboka Isaka.
Na kama ikiwa ukirudi ndani kidogo unamkuta kaka Jobu namba 5 pale kasimama Baka.
Koplo.
Sasa wewe ulivyofikiri mahali kama hapo, hapo tumemaliza hiyo safu ya nyuma. Tukiingia safu ya defender ni hatari.
Kama unaogopesha hivi.
Siwaogopeshi, ndio maana nikamwambia waje na tahadhari, wasije macho paruparu, tutawaumiza.
Mtao.
Maana yake wale wakicheza kwa tahadhari, wakija kwa heshima, tunaweza tukawapiga goli 2 au 3, basi zinatosha, kwa sababu kama wakituletea balaa sisi tutagonga, tumewakosa 6 au 7.
Wakija kwa heshima.
Ndio nakwambia, maana yangu ndio hiyo.
Kipepeo. Kipepeo, maneno yanaishi haya.
Maneno yanaishi na mimi nataka yaishi.
Tarehe 16 sio mbali.
Utakuja kunambia watakavyokuwa wameumia.
Elie Mpanzu yuko sawa sawa.
Mpanzu kwetu sisi tumeshacheza naye yule, na wewe unajua huyo Mpanzu alifurukuta, kapiga shuti lake moja tu basi.
Umeona jana Celestine Okwa, mchezaji wenu mpya.
Sasa sio kumuona mimi nilianza kumuona ndio maana nikamleta. Nilianza kumuona nikamleta, nikaona hiki chombo kitatufaa. No.
Lakini performance yake vipi? Anaweza akaitikisa safu ya Simba?
Na hakuna wa kumzuia.
Hakuna kumzuia.
Hakuna.
Kuna huyo Rushain The Rock wanasema labda ipite hewa si kiumbe hai.
Mtoto mdogo sana yule kwa Ecua.
Mtoto mdogo sana.
Sana.
Acheza Ulaya yule.
Sio sababu hilo jina. Sisi tunachotaka mpira.
Rushain.
Sasa utakuja kuona siku hiyo.
Utakuja?
Utakuja kuona bungi siku hiyo bwana.
Mashabiki wa Simba moja anasema yule engineer sasa hivi anapata gapi wachezaji kama wale kina Ikua, kina Doumbia?
Yule anawapata uweledi, kwa sababu yule ana uweledi. Hashobokei katika kusajili mihemko kama Simba. Simba wanasajili kwa mihemko. Sisi hatusajili kwa mihemko, sisi tunasajili kwa uweledi.
Kwa hiyo
Tunamwangalia mchezaji huyu anatufaa, anacheza kiwango chako cha aina gani, anaweza kupambana mahala gani, wapi atakaposhindwa. Tukiprove kusema nafasi yoyote na mtu yoyote na wakati wowote atafanya kitu, tunamchukua tunatia ndani.
Simba msimu huu unataka kuniambia umeangukia pua tena kwenye engo ya usajili.
Tena vibaya sana, na utakuja uthibitisho utakuja kupata tarehe 16.
Kwa hiyo afadhali hata msimu uliopita.
Hamna cha afadhali. Mimi sijawahi kuona afadhali kwao wale, naonaga wanaumia tu.
Pengine umejisahau sana mara baada ya ushindi wa mara 5, ndio maana maneno haya yanakutoka.
Mimi ninathamini kikosi changu kiko vipi, sithamini kwamba niliwafunga eti mara 5. Kikosi nilichokuwa nacho ndo kinanipa mimi jeuri ya kusema ninayoyasema.
Mzee Kipepeo.
Ndo maana yake mno.
Kosa changu kwa jeuri.
Kikosi ninacho. Young Africa inatajwa kimataifa sasa hivi.
Wanala sana ikawa.
Wana leo ninavyokuambia, Yanga Africa waweke na Brazil, Yanga atachukua pointi.
Au Yanga?
Yanga
Atachukua pointi.
mbele ya Brazil.
Maana mimi sasa hivi siwezi kuzungumzia Afrika Kusini. Afrika Kusini nyinyi wenyewe mliona wametudhulumu goli lote. Sisi hatuna mahali pa kusimama. Akiingia Brazil ataondoka na ataacha 3. Kama nyinyi mnabisha tutafutieni.
Labda ile kauli ya JSM kusema Yanga bingwa jana.
Ndio ilivyokuwa na hivyo ndivyo itakavyokuwa.
Wanasema maneno tu yale matupu hayavunji mfupa.
Tunasemaga hivyo na ubingwa, kwani bingwa wa nchi hii nani sasa?
Msimu uliopita Young Africans.
Mwaka jana, mwaka juzi, tutashindwa nini mwaka huu?
Young Africans. Young Africans.
Tutashindwa nini mwaka huu? Kama miaka mitatu minne nyuma Yanga Africa ndo bingwa, mwaka huu kitakachotusimamisha sisi nini?
Mara baada ya JSM kusema vile, watu wameogopa, wanasema huyu bwana kazungumza tena kauli yake ile ile.
Na ndivyo inavyokuwaga vile vile, anazungumza na hivyo anavyozungumza ndivyo inavyokuwa. Sisi mwaka jana kama ingekuwa kukosa ubingwa mwaka jana tulifanyiwa figisu figisu ya nje ya uwanja, tulifanyiwa figisu figisu fita, nani hapo TFF, tulifanyiwa figisu figisu bodi ya ligi, lakini tumetoboa. Tumetoboa na kombe liko hivi ninavyokuambia, liko Jangwani kwenye kabati limetulia kimya.
Liko Jangwani. Lakini mzee wangu, tumeona matamasha yote mawili.
Labda wao wamekuwa wakitoa maneno wanasema ninyi mmefanya harusi na si bonanza, na mmefanya kukopi na kupesti mambo yote. Mmeweza kukopi kwenye kitu kidogo tu, kuzima taa na kuwasha, na mengine mengi mmeweza kuiga. Wao watabaki kuwa waasisi. Pengine tamasha lao na tamasha lenu, wewe una lipi la kuzungumza?
Huo kama ikiwa sisi tunaiga basi ndo ushindi, tuchukulie ndo ushindi wao, kwa sababu si tumewaiga. Kikombe cha kuiga kiko wapi?
Kikombe
Cha kuiga mimi sijawahi kukiona, kinakuwa wapi?
Mmeiga tu.
Sasa kama tumeiga tu, hiyo inakuwa ni nature.
Kwa hiyo na nyinyi mnakubali kama mnamuiga Simba.
Tumuige kwa lipi? Kama ingekuwa kachukua ubingwa, halafu tukaja tukachukua sisi, nyewe mmemuiga Simba kuchukua ubingwa, kucheza bonanza, iwe ndio kigezo.
Wanasema wao ndio
Mimi nasema nimewapa wao, kama ni pointi nimewapa pointi 3, ndio tumewaiga. Kikombe chake kiko wapi?
Kikombe chake
kiko wapi?
Kwa hiyo mzee
Kuna ubingwa wa kuiga.
Mzee Kipepeo kwa matangaza vita kwa Simba Sports Club maana kumkana tarehe 16.
Huo ni ukweli usiopingika. Lazima atapigwa, atake asitake.
Kwa hiyo unawaambia
Na jana umeona kuna risasi zisizopungua kama 3 hivi au 4 ziliwekwa nje, akiwemo Pacome, Mzize, na mtoto gani yule, Bakonte,
Musa Bakonte.
Haya kulikuwa Chikola, haya kulikuwa na Mudathir Yahya. Hizo zimetulia tu kwanza, wameambiwa ni watoto kunyweni juisi, juisi tu ya GSM badi kunyweni, mnaangalia mpira.
Tulieni tarehe 16.
Si nakwambia mimi
Sasa mzee Kipepeo, unaniahidi nini pale ambapo tarehe 16 mara baada ya mchezo kutamatika, umeniambia tarehe 17 nirejee hapa. Sasa matokeo yakiwa mabovu kwa upande wako, na wewe umeshawahakikishia wanachama na mashabiki na Watanzania kwa ujumla kwamba mnyama anakwenda kupasuka tena. Vipi sasa matokeo yakiwa tofauti na kile ambacho umekiahidi?
Haiwezi kuwa tofauti, isipokuwa ahadi yangu kwako, njoo tarehe 17 kwa furaha na sherehe yangu nitakayoifanya, utakuta mchele hapa, utakuja kuutafuna na samaki mbichi.
Pengine watu wa kamati mmeshafanya yenu.
Natoka hapo, kamati ni kazi yake ni kufanya kile kinachohitajika.
Kwa hiyo sasa hivi unawahakikishia wanachama na mashabiki wa Young Africans mnyama anapasuka. Sasa tupe neno lako la mwisho na uangalizi kuelekea siku ya tarehe 16 na wale wanaojipa matumaini ya kusema labda mwaka huu.
Yanga Africa, wanachama, viongozi, wapenzi na mashabiki wa Young Africa, siku ya tarehe 16, kwanza kwa upande wa mashabiki, wanachama na wapenzi, tukaujaze uwanja wa Taifa kama tulivyojaza jana au mara mbili yake. Maana yake jana tuliweka mtu sio wa kawaida, eti walisema hawawezi kupata watu, wale tuliowaweka kule walikuwa mbuzi. Mimi nawashangaa sana Simba. Eti walikuwa wanasema hawezi kujaza uwanja hawa watu hao hawana. Sasa wale tuliowapeleka kule walikuwa ng'ombe.
Alafu umezungumzia mbuzi, nasikia wanakwenda nao tena, msiwazuie kwenda kufanya mazoezi ya mwisho.
Sio mbuzi, waende na ngamia ruhusa, lakini tutawaua.
Waende
Na ngamia sisi tutawapasua vile vile.
Waende na ngamia lakini mtawapasua.
Tutawapasua. Sisi hatuogopi kitu, na uwezo tuna, wale hawana uwezo. Kwani ngamia si mnyama kama mnyama mwingine tu? Mimi si ninakwambia.
Sasa mliwazuia wasiingie nao.
Hatukuwazuia sisi.
Moja kauli ya shabiki wa Simba Sports Club Mikoi Kisugu akisema anaenda kwa kanda Yanga tarehe 16, nguvu hiyo anayo, jeuri hiyo anayo.
Unajua nikwambie kitu? Unaweza ukasema maneno vikawa vigumu vitendo. Kwa hiyo yeye kusema mdomo hauna ushuru, tumemruhusu aongee hayo na mengine. Vitendo atuachie, aangalie hiyo tarehe 16 jinsi atakavyoumia.
Shukrani sana mzee wangu.
Asante sana.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.